Huku dada yangu, sisi tunapokutana na misiba, mara nyingi sana misiba ya Kikristo ndo pombe ipo.
Mm.
Waka tunakwenda tunapata masanga, tukishapata masanga unakwenda kunatandika keka lako shoga yangu.
Mm.
Kama mko wawili mnang'ana kangedere, mashavu yanacheka cheka, michozi inaanza.
Naanza kulia.
Maana kule mnatoka mnaongea kimfa kwenye msaka, mtu anabana mdomo. Mnaanza kufikiria marehemu gani alokukwaza, marehemu gani uliomweka rohoni.
Mm. Mm.
Bibi mkishakaa mnafaa kwamba nawe kakae kule kaka, tusiangane usoni. Mama mnaoneana haya.
Mm.
Mwisho wa siku na mwangalia mwenzako unaona macho anamlengalenga naye macho analengalenga, mwisho wa siku unaona mashavu kana cheza cheza, mara alio shu.
Ehe.
Ukilia wewe nakupokea nalio shoga yangu.
Ehe.
Na tunapolia si watu hata ubembeleze hata upige magoti hatunyamazi.
Usiniambie.
Unakuja kama na guku liko parohoni shoga yangu, kile ukilia ile guku linaongezeka tena.
Mhm.
Unaona unajaza marehemu hata uliwasahau wote unawalilia wewe.
Unawakumbuka.
Unawakumbuka shoga yangu, tunalia. Tunalia sie dada mpaka mwisho wa siku wale wabembezaji wanasema, "Hey, nyie zangu wetu tumebembeza lakini msiba wa aina gani usopoa?"
Eh.
Maana watu na msiba huo wa jirani shoga yangu.
Hapo msiba wa jirani.
Mungu anavyokuadhiri ili akudhalilishe kwamba we mtu huna mema kwa Mwenyezi Mungu, na ule msiba utakao utende haki linakupita singizi kama la gumbizi shoga yangu.
Mm.
Watu ndo wamejaa hapo katikati, unaanza ile
Unakoroga.
watu wanaguna, jamani, usi ndo alikuwa analia huyu dada aliyesingiza, watu wanamaliza mpaka watu wanakwenda makaburini wanakuacha pale pale.
Eh. We.
Ukija kushituka wewe na matubai uko peke yako na watoto pembeni wacheza cheza vyakula, ukinyanyuka huyo watu wao huyo huyo, uenda nyumbani unapata aibu eh. Ni watu wanafanya kama vile msiba sehemu ya starehe, wengine wanapitiliza. Wengine dada, mtu taso mtani aenda kulazimisha utani mpaka anagombana mwenye mfiwa. Mfiwa mmoja anakutana na mimi we kabila yako nangu lienda mtu kashalewa. Kwa hiyo huku kwetu imekuwa kama ile tabia. Yaani imekuwa tabia hiyo. Sawa sawa ndio kisha kwa sanduku linaenda labda kanisani.
Mm.
Kama ndio ushaambia mtani Mluguru tunakwenda tunalizomea ile gari mpaka afika kanisani.
Kwa nini?
Ndio watani tena ile.
Mnatania.
Huyo anakwenda anabelebeta wanayo anavimba mashavu kama mtu ashuke akutie kofi, akifikia neno utani anajikaza. Kwa kweli ufupi wanaumia nafsi mtani
Mm. Utani huo jamani, na watu wanajua kutania.
sana. Kama sisi nakwambia kuna mtani wetu kwamba alikufa gari ndio limepaki kama alijaondoka tukatoka sisi tukalisukuma. Weye walinyanyuka afiwa wingo wangu akatukimbiza sisi tukabwacha ile gari mbio tukala chochote tukaondoka nyumbani. Hey!
Kwani
Yaani jeneza lipo kwenye gari wao ndio wanalia kama hivi, tukatoka kama tu 15. Jamani tulisukume ile gari, dereva yuko nje anaongea anapatana nao bei.
eh.
Jeneza lishaingia tukatoka watu wenye nguvu zetu. Anashangaa mwenye gari gari na kwenda mwenye mwendeshaji hakuna, wale watano wamenyanyuka wima atufuata sie. Tukasukuma sisi mpaka mbele tukalibwaga ile gari si hao. So utani huo, so utani wenyewe ta.
Mkalalia.
So utani kama huo.
Mm.
Utani mpaka mnamsukuma marehemu hajui mwisho wake ni nini. Kama ndo angejua kama enda kwenye mtaro kwenye nini.
Uh-huh.
Kwa siku tunatania mpaka nashangaa. Nende mbele, tajua mimi nakwenda dukani na kwenda wapi shauri ya usime sukuma mbele sababu wenyewe kama tutakuta marehemu labda ndo ana kitambi. Unatafuta kaka karai unalivaa shoga yangu linafungwa na kaka tu kama tumbo. Unatafuta sukuna moja ndefu.
Eh.
Kwa bali naning'inia kati kati pale na polio unakwenda unarudi kama unadanki danka na katika katika viuno. Unashangaa na utaka sababu gani?
Eh.
Dadangu sasa hivi unakuta mtu kaka kama wenye wafio kachukua kaa pande la nyama unanyang'anya unakula wewe. Sasa paka tunauliza jamani, mbona anakula utani pena anakula yeye mwenyewe tena shoga yangu. Kwa hiyo ndio bwana utani wako unatia hadi hasira.
Jamani, kwa kweli.
Eh? Ukifika mnazuia mpaka wale mapadi wanakasirika watoka nje. Ah, utani mwisho nje. Hapa kanisani tulieni.
Ah, mapadri wanakatazaga.
Tunatania mpaka kanisani tukishaga gari tunasukuma gari. Amekwenda mbinguni, amekwenda mbinguni, watu wanakwambia amekwenda mbinguni, apajwa mbinguni, apajwa mbinguni wewe. Nani baba yako sasa amekufa jamani, wewe nani baba, hakuna cha kuuma. Tulia utaniwe. Dada, kwa hiyo ndio shoga yangu, misiba mingi tunalewa na hata tukilewa sisi tunalia ninavyokuambia.
Mm.
Au unaweza kuangalia ukuta hivi unaona kama mtu ule marehemu alokufa wako.
Mm.
Unaangalia ule ukuta kwa kuna kaza macho paka waliokaa pembeni. Sasa jamani leo amemkuta yapi? Ukitaka kuangushalia paka wanakimbia wananyanyuka uibaje limemkuta lipi? Kwa sababu ukifika lazima uangalie gumbizi kwanza, kama kuna pembe uangalie shoga yangu.
Ndo uanze kulia.
Unavuta hisia.
Eh, eh.
Unamvuta marehemu wako, wema wake, ubaya wake, ukianza kulia shoga yangu ushikiki.
Eh.
Hey!
Unyamazi.
Kama mwenye naye ndugu wangu akiliaga mpaka yani kama tupenda gari la marehemu anatoaga shingo linaning'inia kama hivi.
Alitoa wapi?
Migari inakuja, milole anaigiza wa wa mpaka gari yasimama. Yaani tunataka kuzika. Unajua kuna mipande pande ya nani hapa wame wame.
Mm.
Kwa hiyo si ndio uchungu, tunakuwa na uchungu unapitiliza shoga yangu.
Mm.
Unachukua ile shingo unaitoa kwenye njia ya gari kama hivi huku na ngapi. Linakuja lori huko wangu wangu watu wanakufa. Unashaka wewe kiza shingo. Wa! Ile gari inapita kwa dirisha fya. Tunakwenda bete hivyo unatoa shingo hivi. Jamani tutakamatwa. Walifa wale nifuate marehemu. Unamshangaa sana nifuate marehemu nakuja lori wangu wangu anaingiza kibicho ndani mpaka jamani je vituko hatari.
Kwa yaani kulia kwenye ndo kichwa anatoa nje.
Hey!
Yaani mtu kabisa kusema mwenyewe kwamba yaani una mwili wangu buji buji buji, analitwalia shingo. Ana leo pepo.
Kwa kweli.
Dereva sasa tabaki kiwe shingo umetupa chini, lakini watu tu vilio vyetu. Kwa misiba yetu tunakuwa na vituko shogangu mpaka tunashangaa.
Hasa kwa nini mama?
Hapo hapo mama marehemu akilia fundo alifiche.
Mama marehemu.
Yule alofiwa.
Kwa maana hela alizopewa pole.
Mtu anyamaza, yani msiba mbaya sana kono lipo kwenye fundo.
Anafungua.
Anafungua shogangu na huko hata kama mtu kafiwa na mumewe, kama umemfungua fundo anasema Mwalimu anafunga kanga. Naomba hela zangu sasa hivi. Una hata huruma, nimefiwa marehemu kafa, mimi naishije? Unataka kunichukulia hela yangu, mwizi mkubwa wewe, umeiba mkaa, nimekuvumilia. Mpaka unauliza zangu siku hizi misiba watu hawana uchungu na mzao, watu wanasimama wima.
Mtu kafiwa na mumewe.
Ndio.
Kakuta lake imefunguliwa.
Yaani mtu ka bundu lake hapa.
La hela alizopewa.
Mke wa marehemu kachangiwa 250,000, bado nyingine.
Aha.
Kaja yule shoga yetu kajifanya, mwenzangu yani msiba unauma. Yule sasa kajifunga nguo shoga yangu na unavyokufiwa tena unakuwa na mawazo.
Mm.
Kumbe shoga yangu vile anavyofungua yule bibi kama Mungu kufanya hivi bundu hamna kamshika dela.
Eh.
Shoga yangu msiba mwenye mke atakuwa ongea kwa sauti lakini bibi katoka sio yeye mpaka tukasema mwalimu leo kazi.
Eh.
Nataka hela yangu uloiba. Nipe hela yangu baba yangu mzazi. Baba leka. Niko kutania hela yako hapo. Utani gani unatoka na uje nipe hela yangu. Mimi mwenyewe marehemu kaniacha sijui naishije maisha yangu. Nataka unipe.
Mwenzangu unamuibia.
Wewe. Shoga yangu ndio maana mtu akifiwa shoga vipi umefiwa na mumeo. Ali ananyamaza kimya, anaenda ndani kwake, anafunga mlango wake, fungu wake hapa. Nyie mnalia yeye mkimya huyo.
We.
Anya mbona ali?
Anafanyaje? Anaingia ndani kwake hapa.
Anafunga mlango, mkimfanya maisha hapa hapa.
Eh.
Kaeni nje nifunge vitu vyangu. Mnaniambia bure. Kweli kafa nataka nifanye nikamfufue na nitalia baadaye.
Eh.
Anafunga makabati yake fundo la funguo hapa shoga yangu.
We.
Akishamaliza jeta mnalia macho anapea pea kama wanga wazee eti anakaa chini ndo anaanza mume wangu we.
Ah.
Huku lakini ujifanye eti umefiwa unajigagaza chini watu wanazama ndani kwenye makabati mama wenye mishati ya marehemu anajiga.
Usiniambie.
Hey! Michele shoga yangu. Huku unaweza ukafiwa katukia wenzetu wenye hali nzuri nzuri akasema mimi kama fulani natoa gunia 3 za mchele na za unga.
We. Mm.
Watu wanaanza leo raha.
Eh.
Leo raha. Vifuko viko kwenye makwapa hapa. Unajua ina maana ile litaibiwa.
Wanachota.
Wanachota ndio maana sasa hivi mimi katika misiba kama yule dada mimi ndo nilimkubali.
Mm. Eh.
Yaani yule kwanza alipopata ule msiba wake kwanza aliposikia viroba vya unga na mchele.
Eh.
Mama yule aliyekuwa ndani, unajua Waislamu msiba lazima ukae ndani.
Ndio.
Mama alimwambia naomba mnitoe ndani. Kwani naomba nitoe ndani haraka sana viroba vitachukuliwa. Shoga yangu watu wanaguna pembe. Ya, anatoa uchungu. Ana uchungu sababu gani? Anajibu hapa sina uchungu sababu gani? Mchukue miroba mtitie mkale. Mengi toka msibani na kula na familia yangu. Shoga yangu anafunga milango yake funguo kwenye pensi. Tena huku shoga yangu yani sio, yani mimi nimeshangaa misiba huku sio eti upate kama vile eti umefiwa na mama yako.
Mm.
Chini pa hakuna hiyo.
Eh. Eh.
Umefiwa na mama yako. Mtu amesimama.
Eh.
Naomba funguo zangu, naomba funguo zangu na kilio kabla akija kushuka.
Una.
Unakimbia ndani kwako unafunga haraka haraka kundi nje, tokeni nje, sitaki kundi ndani.
Mhm.
Tatoka mwenyewe kwa nguvu zangu.
Eh.
Kwa hiyo ashafunga vilango vya bila hivyo shoga yangu unatoka
Ashaeka akiba zake vizuri.
bila hivyo kutoka msibani wewe la kula huna, viunga ndani hakuna, hata ulivyonunua mwenyewe kabla marehemu hajafa vinabebwa shoga yangu.
Eh. Usiniambie.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani huku utu hakuna. Watu hawajali kulia sana, watu hawajali nini.
Hawajali kufiwa.
Na mpaka sasa hivi wale wenyewe unavyoona wanaofiwa, mtu anataka kitabu chake, ahesabu watu zake waliomchangia, ndo aanze tena kulia mara pili tena.
Mm. Kwa nini?
Watu wanakata pande mule mule, wanaandika madaftari mawili mawili.
We.
Hadi ukishamletea daftari mfiwa anakuambia hii daftari inaonekana jipya. Kama ili daftari toka anze kuchanga na maana lingekuwa la zamani.
Mm.
Umechana karatasi nataka hela yangu, anatupa lile daftari anaanza kulia. Nataka hela yangu, wewe tena nakuletea. Baada ya 10,000 tu nilichukua dira. Shoga yangu si wachangaji, maana nakwambia hatari. Yaani unalipa mwenye mbele za watu anavolia, atakavyotupa daftari usoni kwako mwenye sasa nakuongeza 20,000. Tena mtu anachamba kabisa, huna hata utu. Mtu kaenda mbele zako unalibia hela zangu. Unafikiri ulionichangia na basi ndio achangia au kama vile shoga yangu na la kusema. Kwa hiyo utu umekwisha dada yangu.